Ikiwa ni mwendelezo wa utekelezaji ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia uchaguzi wa mwaka 2015, Halmashauri ya wilaya ya Serengeti ilitoa bajeti ya shilingi milioni 30 kwa ajili ya mradi wa maabara katika shule ya sekondari Serengeti. Bajeti hiyo ilianza kufanya kazi mnamo tarehe 18 mwezi wa 7 2021, wakati mradi huo ukipewa miezi mitatu na mpaka sasa kufikia asilimia 80 za utekelezaji, na huku mradi huo ukitarajiwa kukabidhiwa mnamo tarehe 15 ya mwezi wa 9 2021. Serengeti TV tulifika shuleni hapo kwa ajili ya kuweza kuzungumza na kuona mradi, maendeleo yake na changamoto juu ya mradi huo, ambapo mkuu wa shule ya Serengeti aliweza kuzungumzia juu ya mradi huo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Hamisi Lioba Maratati ambaye ni mkuu wa shule ya Serengeti Sekondari. Mbele yetu kama jinsi unavyoona ni mradi wa ukamilishaji wa maabara kwenye hiki chumba. Ukamilishaji huu wa maabara ni mradi ambao tumepewa na serikali ambao unagharimu shilingi milioni 30 ambao tumepewa na serikali kuu kupitia makusanyo ya kodi mapato ya ndani. Lakini pia ni sehemu mojawapo ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mradi huu unahusisha ukamilishaji wa chumba cha kuandalia mazoezi ambacho kiko hapa, ambacho kinahusisha sehemu ambayo mwalimu anatakiwa kukaa na kuandaa mazoezi. Mradi huu pia unahusisha mfumo wa umeme. Kama jinsi unavyoangalia kwenye chumba hiki, tumeshakamilisha mfumo wa umeme. Lakini pia tunao mfumo wa maji. Tayari tumeshaanza kutekeleza tumeshaanza kutengeneza mfumo wa maji, mfumo wa maji taka na mfumo wa maji safi. Lakini pia tunayo hatua ya nne ambayo ni uwekaji, ujenzi na utengenezaji wa meza na stuli, ambao kama jinsi unavyoona tumeshatengeneza meza ambazo ni meza za tofali madhubuti, tofali nzuri ambazo zimekaguliwa na mhandisi. Lakini pia juu ya meza tunaweka tiles. Kama jinsi unavyoona mafundi wapo wanaweka tiles. Lakini pia tunao utengenezaji wa stuli ambazo tayari zimeshatengenezwa, ziko kwa fundi, muda wowote ule zinaweza zikafika. Tunao pia uwekaji wa fiber sinks kama jinsi unavyoona kwenye hizi meza. Hizi ni fiber sink hizi unazoziona ambazo ni kwa ajili ya kuoshea vifaa vya maabara pamoja na kemikali. Tunao uvunaji wa maji kwa matumizi ya maabara. Tutatengeneza tenki pamoja na gata, tutakuwa tunavuna maji kwa kutumia hili hili jengo ili yaweze kutumika maabara. Lakini kwa nyongeza hapa sisi tunayo maji yanayotoka kwenye mradi wa Manchira. Tutaunganisha endapo kama maji ya mvua yamekwisha, basi tutatumia maji ya kwenye bomba. Tunayo pia kazi ya kuweka milango na madirisha madhubuti. Tayari madirisha tumeshaweka, madirisha ya grili, lakini madirisha ya aluminium yapo kwa fundi. Tunayo pia kazi ya uwekaji wa dari. Kama jinsi unavyoona tumeshaweka dari, tumepiga branding, tumeweka gypsum board na tayari tumesha skimu. Tunayo pia kazi ya kuweka gas chamber. Gas chamber iko nyuma ya hiki chumba cha maabara. Baadaye tutaenda nitakuonyesha namna jinsi ilivyo ili uweze kuona namna tunavyotekeleza huu mradi. Lakini pia tunayo kazi ya uchimbaji wa shimo la maji taka lenye kemikali ambalo litatumika kwa ajili ya kutakataka na kemikali zinazotoka maabara, ambalo ni shimo la kisasa na shimo ambalo linaweza kuhimili kemikali zinazokuwa zinatokea maabara. Kwa hiyo kwa ufupi, huu ni mradi ambao tumepewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambao ndio tunaotekeleza mpaka kufikia hapa jinsi unavyoona. Na kama jinsi nilivyo awali nilivyoanza kukuambia ni kwamba mradi huu unagharimu shilingi milioni 30. Na mradi huu pesa yake iliingia tarehe 30 mwezi wa 6, na mradi ulianza kutekelezwa kuanzia tarehe 18 mwezi wa 7 mpaka sasa hivi hapa tulipo. Na umefikia asilimia 80 ili uweze kukamilika. Tunategemea kwamba kufikia tarehe 15 mwezi wa 9 basi mradi huu umeshakamilika. Lakini pia tunazo changamoto kama jinsi unavyoona tunafanya kazi. Mradi ulivyoanza, tathmini ya mradi ilikuwa ni 2019 2020, ambapo pia vifaa vya ujenzi vilikuwa chini sana. Kwa hiyo changamoto tulionayo sasa hivi ni vifaa vya ujenzi kupanda bei, Naweza nikatolea mfano wa kifaa kimoja tu. Wakati tunafanya tathmini ya ujenzi wa hiki chumba, tulikuwa na vigae vilikuwa 50 kwa 50 vilikuwa vinauzwa shilingi 37,000. Lakini vigae hivi unavyoviona juu ya meza, kwa kipindi hiki cha sasa hivi vigae vinauzwa shilingi 48,000. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto ambayo tunakumbana nayo. Lakini kitu ambacho naweza nikakisema cha msingi ni kuishukuru serikali ya mama wetu Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuona kuwa ni vyema sasa waweze kuimarisha maabara kwenye shule zetu hizi za sekondari. Kwa hiyo sisi Serengeti Sekondari tumekuwa ni wanufaika wa mradi huu wa maabara. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kuwa wanafunzi pamoja na walimu wanaofundisha masomo ya sayansi na wanafunzi wanaosoma masomo ya sayansi waweze kuongezeka zaidi, na ukizingatia kuwa sasa hivi nchi yetu au serikali yetu inahitaji wataalamu wengi, na wataalamu wengi hasa kwa upande wa masomo ya sayansi ndio wanaohitajika. Kwa hiyo tunategemea kuwa wanafunzi wataongezeka wanaosoma masomo ya sayansi, lakini pia tunategemea kuwa wanafunzi wanaokwenda kwenye taasisi za sayansi PCB, CBG, wanaosoma masomo ya chemistry, biology na physics waongezeke zaidi baada ya kuwa hii maabara imekamilika. Na shule inahitaji kuwa na maabara tatu. Kwa sasa tunazo maabara tatu, lakini maabara ambayo imefikia kwenye hatua nzuri ya ukamilishaji ni hii unayoiona. Na nategemea kwamba itakuwa maabara nzuri na maabara ya kisasa kama jinsi unavyoona tunavyoitengeneza.